Hapa kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Na lengo la mafunzo haya ni kuwafanya Watanzania wawe walinzi wa nchi yao. Ndio lengo tumekusudia, kwamba sisi tumekusudia kuwafundisha Watanzania wote mafunzo haya ambayo yanatolewa na vyombo vya ulinzi na usalama ili waende wakawe walinzi wa nchi yao. Sio walinzi tu, lakini pia waweze kulisaidia jeshi la polisi sana. Lakini tumeona kwamba pia vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo, lakini havijitoshelezi. Ndio maana unaona taasisi ya Umoja wa Amani imeanzishwa kwa jukumu moja tu la kusaidia hivi vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba amani inakuwepo hapa nchini kwa njia ya kutoa elimu ya utunzaji wa amani hapa nchini. Jumla ya washiriki walioshiriki kipindi hiki ni 109 ambao wametoka katika sehemu mbalimbali ambao wako hapa Tanga. Na ni watu wa rika zote kutoka katika mikoa isiyopungua kama mikoa mitano kwa sasa. Hivyo ndugu zangu, leo tunatoa vyeti. Vyeti hivi tunavyovitoa ni vyeti vya Taasisi ya Umoja wa Amani Pwani, ambavyo vyenyewe vinatoa maelekezo kwamba vinatambua mchango wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwamba tumepata mafunzo kutoka kwao. Kwa hiyo cheti hicho kitakusaidia kufanya kazi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Ni cheti ambacho kinakuonyesha wewe ni msaidizi wa vyombo hivi. Fanya navyo kazi vizuri ili tupate kuleta heshima katika taifa letu. Kinyume na hapo, hatutategemea kuona wewe kama mwanachama wa Taasisi ya Umoja wa Amani umepelekwa polisi kwa kosa la kuiba kuku, la uhaini na kufanya matukio mbalimbali ya uvunjifu wa amani katika taifa letu. Hivyo wewe ni mwalimu, naomba uende ukafanye kazi kama mwalimu. Na hayo ndio maelekezo ya Taasisi ya Umoja wa Amani. Kwanza ni washukuru, lakini pia niwape heshima ya juu sana kwamba sasa mmekuwa walimu wa kwenda kufundisha watu wengine.
Na tumeshirikisha vijana. Tukisema vijana ni mikoa yote, na tunaenda awamu kwa awamu. Ni kwa nini tunatoa mafunzo haya? Tunasaidia jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi linatakiwa liwe na jeshi la akiba kulisaidia, na tunahakikisha nchi hii kunakuwa na amani ya kudumu na amani endelevu. Kwa hiyo mafunzo haya, vijana hawa wanaenda kuwa mabalozi wa amani, na vijana hawa sio kusaidia tu pale pala popote panapokuwa na uhalifu, wanakuwa wao ndio wa kutoa taarifa.
Baada ya kupata mafunzo haya, sasa tuko tayari kulijenga taifa katika ulinzi wa amani. Jukumu letu kubwa kwanza kabisa ni kulinda amani ya nchi, kuzuia uhalifu na kuzuia viashiria vyote vya uvunjifu wa amani nchini. Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yeye ni mtunzaji wa amani, sisi tunalinda amani. Kwa hiyo tuko tayari kufanya kazi na Mheshimiwa Rais wetu wa Umoja wa Amani nchini Dr. Wilson George Munguza ameshatufyekea njia. Sasa tunateleza tu. Tuko support kwa jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama nchini katika kuilinda amani ya nchi na kuzuia viashiria vya uvunjifu wa amani.